Tunaposhuhudia tukio la kihistoria katika safari ya maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Uzinduzi huu wa reli ya SGR ni hatua muhimu katika maendeleo ya miundombinu ya taifa letu, tukielekea katika mabadiliko makubwa ya sekta ya uchukuzi. Lakini pia uzinduzi huu ni mlango wa fursa za maendeleo ya taifa letu. Kabla ya yote, nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi madhubuti wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake thabiti na dira ya maendeleo katika sekta hii. Sote tunajua bajeti ya fedha iliyotengwa kwa Wizara ya Uchukuzi imefanikisha kukamilika kwa miradi mbalimbali ya miundombinu ikiwemo mradi huu wa SGR. Huu ni mfano wa nia ya dhati ya serikali katika kuboresha maisha ya Watanzania na kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Nitumie fursa hii pia kulishukuru Shirika la Reli Tanzania chini ya uongozi wa ndugu yangu Masanja Kadogosa kwa kusimamia mradi huu wa kimkakati mpaka kufikia hatua hii. Siku ya leo inafungua ukurasa mpya wa kuifanya ndoto ya kuwa na usafiri wenye kasi, rahisi na wa uhakika na kuwa uhalisia kwa kila Mtanzania. Benki ya Biashara Tanzania, yani TCB Bank, tunayo furaha kuwa sehemu ya historia hii kama benki mshirika wa mradi huu muhimu wa SGR. Ushirikiano wetu na Shirika la Reli Tanzania unaakisi dhamira yetu ya pamoja ya kuelewa mahitaji ya Watanzania na kuchangia katika ukuaji wa maendeleo ya kiuchumi na mafanikio ya taifa letu. Katika mradi huu wa kimkakati, TCB Bank imeshirikiana na TRC katika maeneo kadhaa kama nitakavyoeleza. Uhusiano wetu na Shirika la Reli Tanzania ulianza takriban miaka 8 iliyopita, na kwa kweli tumekuwa ni mshirika muhimu sana wa Shirika la Reli katika kutoa huduma mbalimbali za kifedha. Mojawapo basi, Shirika la Reli Tanzania wanavyofanya malipo yao kwa suppliers wamekuwa wakitumia Benki ya Biashara Tanzania, na tunawashukuru sana kwa kuiamini TCB Bank kama mbia muhimu katika kutoa huduma za kibenki. Lakini sio hivyo tu, benki yetu imeshirikiana na Shirika la Reli Tanzania na kufanikisha kuleta vichwa vya treni lakini pia na mabehewa kutoka Ujerumani, na tunajisikia kwa kweli faraja sisi kama benki ambayo inaongozwa na serikali kushirikiana na wenzetu TRC ambao pia wanamilikiwa na serikali kufanikisha mradi huu muhimu. Lakini pia akaunti yao ya matumizi ipo kwetu na tunaamini kabisa huduma tunayoitoa ni muhimu na inakidhi matarajio yao. Pia sio hapo tu, main contractor Yapi pia tuna uhusiano naye mzuri sana na tumekuwa tukitoa huduma mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo huu ushirikiano ambao tuko nao Yapi pia ni sehemu muhimu sana ya mafanikio ya mradi huu muhimu. Na sio tu Yapi, hata subcontractors mbalimbali tumeendelea kuwa support kwa kuwapa mitaji ili basi kufanikisha yale majukumu kama sehemu ya mradi huu muhimu kwa nchi yetu unafanyika. Lakini jingine kubwa kabisa ambao ningependa kuwajulisha ndugu wadau ni kwamba tumeingia pia makubaliano na Shirika la Reli Tanzania na kwamba ile huduma basi ya malipo mteja anavyoenda kukata tickets, kwa hiyo ile platform nzima itakuwa managed na TCB Bank, lakini pia katika kumanage ile movement ya cash. Kwa hiyo tunajisikia kwa kweli faraja ya kuwa sehemu ya mradi huu wa kimkakati na tunaahidi kwamba sisi kama TCB tutaendelea kushirikiana na Shirika la Reli Tanzania ili kuhakikisha basi matarajio ya Mheshimiwa Rais katika mradi huu yanaweza kutimia.
Reli hii ya SGR inafungua njia mpya ya biashara na kutoa fursa za uwekezaji, ajira na hamasa kwa wajasiriamali. Tukio hili la kihistoria linatukumbusha, na Mheshimiwa jana wakati wa hafla ya kupokea gawio alitusisitiza kwamba sisi pia taasisi za umma tushirikiane katika kuchochea maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo sisi na TRC tunajisikia faraja kwamba tumekuwa at the forefront katika kuishi yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kusogeza huduma zaidi kwa Watanzania. Tukio hili la kihistoria linatukumbusha umuhimu wa ushirikiano wa kimkakati baina ya taasisi katika maendeleo ya taifa letu. Ushirikiano baina ya serikali, sekta binafsi, sekta za umma pamoja na taasisi za kibenki ni hitaji la lazima katika maendeleo. Kwa kubadilishana utaalamu, rasilimali na uwezo bunifu wa kila mdau, tunaweza kushinda changamoto, kufungua fursa mpya na kujenga kesho iliyo bora kwa vizazi vijavyo.